Hii hapa ni picha, na hii picha ilichukuliwa siku za nyuma kidogo kwenye event ambayo ilifanywa na Wasafi. Sasa kupitia hii picha kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeanza kugundua siku ya leo, na hii picha imeanza kupostiwa sana kuanzia usiku wa jana. Jana kuna taarifa mpya kabisa ambazo zilitufikia zinazosema kwamba Zuchu siye mwanamke ambaye anaenda kuwa mwanamke wa ndoa wa Diamond Platnumz, lakini badala yake ni Aaliyah. Aaliyah ndio mwanamke ambaye Diamond Platnumz anaenda kufunga ndoa na yeye. Hili jambo ni jambo la kushtukisha sana kwa sababu mwanzoni tulihisi kwamba Aaliyah pamoja na Zuchu hawako safi, Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz hawapo katika maelewano mazuri. Hii yote ni kutokana na Aaliyah kutoonekana kabisa sasa hivi kwenye event mbalimbali ambazo Wasafi wanafanya, lakini pia kutosapoti chochote cha Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ametoa EP yake hivi karibuni, na mara nyingi sana siku za nyuma Aaliyah alikuwa na posti, lakini hivi karibuni Aaliyah akaacha kabisa kuposti, na hii ikapelekea watu wengi kuhisi kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa kati ya Aaliyah pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz, lakini kumbe ni mpango tu ambao walifanya, na sasa hivi inasemekana kwamba Aaliyah ndiye mwanamke ambaye Diamond Platnumz anaenda kufunga ndoa naye. Ni jambo zuri kabisa na watu wengi wamefurahia hili na kusema kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz kweli wanaendana. Mwanzoni watu wakasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawaendani wala hawapendezani. Ile issue nzima ya Zuchu kuonekana karibu kabisa na Diamond Platnumz inasemekana kwamba ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kubusti muziki wa Zuchu, lakini pia at the same time kubusti muziki wa Diamond Platnumz. Lakini mwanamke halali wa ndoa kabisa wa Diamond Platnumz anaenda kuwa Aaliyah. Hii video inaonyesha ukaribu uliopo kati ya mama mzaa wa msanii Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Kwenye hii picha ilikuwa ni video, wote walikuwa wanacheza vizuri kabisa na kwa furaha kabisa. Ilikuwa ni miezi michache iliyopita, lakini pia kama unakumbuka vizuri, kama mwezi wa 12 hivi au mwezi wa kwanza, pale nyumbani Madale kulikuwa kuna sherehe ya birthday ya Esma Platnumz na tulimuona Aaliyah alikuwepo pale, yupo karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, na tumbo lilikuwa kubwa, mimba ilikuwa kubwa kabisa. Watu wakasema kwamba Aaliyah sasa hivi yupo Bennett sana na familia ya Diamond Platnumz. Kumbe haya mambo yalianza muda mrefu sana. Ukaribu wa Aaliyah pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz haukuanza leo wala haukuanza jana. Ni jambo ambalo limeanza muda mrefu na ni jambo ambalo limekuja kufurahisha watu wengi sana sasa hivi baada ya kusikia kwamba Zuchu sio mwanamke ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz, badala yake ni Aaliyah ndiye mwanamke ambaye anaenda kuwa mke wa Diamond Platnumz wa ndoa. Hili jambo limefurahisha watu wengi sana, lakini nahitaji kujua maoni yako msikilizaji wa Hot Chamber TV. Unahisi ni jambo sahihi Diamond Platnumz kumtupia Zuchu kapuni na kuendelea na Aaliyah? Watu wanasema kama ni kweli basi Zuchu ataweza kuumia sana. Zuchu bisha usibishe, lazima alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwamba lazima alikuwa anamcrush Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi kwamba ule ukaribu ambao walijenga, hata kama ilikuwa ni kiki tu, lazima Zuchu alianza kunogewa kuwa karibu muda wote na msanii Diamond Platnumz. Ndio maana kuna muda hata Aaliyah alikuwa anaona wivu sasa kuona kwamba hata ni kazi, hizi kazi zimekuwa too much, kwa sababu Zuchu alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na kama mke mtarajiwa lazima uumie, lazima uwe na maswali mengi, kwa nini inakuwa hivi? Asante sana. Hapo chini kuna sehemu ya kuandika comment, lakini pia kuna neno limeandikwa subscribe hapo chini, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama ya kengele utabofya pia, ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.